Ambaye ni Sheikh Nuruddin Kishki, ambapo alikuwa ni mgeni rasmi wa mashindano makuu ya Qur'ani yaliyofanyika siku ya Ijumamosi. Kadhalika ndiye ambaye angetuswalisha khutba, angeiendesha khutba ya Ijumaa, lakini kutokana na sababu zisizozuilika, Mwenyezi Mungu qaddara Allahu wa mashaa faal, hivyo ikaonekana kwamba jambo hilo halikuweza kuwezekana. Hivyo tunamkaribisha pia, tukao tumependelea kwamba kumbe ni bora zaidi ingalao apite tu kuwatolea tu Waislamu salamu, kutokana na gisi tulikuwa na shauku kubwa ya kuweza kututolea hutuba ya Ijumaa, lakini jambo hilo likawa halikuwezekana. Karibu shekhe, falyatafadhal almashkur.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahilت wa dhakkirni ma nasit birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kuzungumza shekhe wangu Sheikh Zubair, na kama ambavyo taarifa ziliweza kutangulia kabla yenu kwa muda mrefu, ya kuwa mimi ni mgeni wenu tangia tarehe 14 mwezi huu wa tano mwaka huu 2024, na katika ratiba ambayo nilipangiwa tarehe 17 mwezi huu nilitakiwa kutoa khutba katika msikiti huu wa Markaz, na nashukuru uongozi wa msikiti kuridhia hilo na kupata fursa hiyo, lakini qaddara Allahu wama shaa faal, Allah ndiye aliyekadiria hilo na Allah ni mfanyaji wa kile anachokitaka. Mshairi anasema, ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa kile ambacho hakiwi hakiwezi kuwa kwa hila yoyote ile, na kile ambacho Allah amekwisha kikadiria kuwa kitakuwa, basi kitakuwa katika wakati wake. Nilipata tatizo la kuumwa kwa jino siku ya Ijumaa wakati Waislamu wanajiandaa na khutba, nilikuwa hospitali, jino lilikuwa likiuma sana. Subhanallah, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Alhamdulillah, naendelea vizuri na ndiyo maana nipo naendelea na da'wa, na ninawashukuru sana mashekhe kina Sheikh Zubair, kina Sheikh Ismail kuniombea dua katika msikiti huu na Waislamu kaitikia amin, na ndiyo hiyo sababu leo naweza kujikokota. Waislamu, muda si rafiki, na huu ni muda wa mahanjumati na mahalati, ni muda wa msosi. Unajua msosi eh? Muda wa chakula, na binadamu tumbo likishamuuma akili inaruka, anakuwa anawaza kula. Mimi nataka nitumie fursa hii niwakumbushe hadithi moja tu miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 3660, ambapo hadithi hii inatuonyesha, inatuhimiza watoto tuwakumbuke kuwafanyia istighfar wazazi wetu waliokwisha tangulia mbele ya haki. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ar-rajula laturfa'u darajatahu fil janna fayaqul anna hadha fayuqal biistighfari waladika laka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa hakika ya mtu, hakika ya mzazi aliyetangulia mbele ya haki, ambaye tayari amekwisha ijua position yake, nafasi yake katika janna, ameshajua yeye ni daraja la ngapi. Lakini cha kushangaza, ghafla Allah huzidi kumpandisha daraja huko huko aliko fil barzakh, mpaka mzazi atastuka, atauliza, fayaqul anna hadha, atasema ya Rab, kwa lipi napandishwa daraja mimi wakati tayari nimekwisha fariki, wakati tayari nimekwisha fahamu daraja langu, nafasi yangu, position yangu. Atajibiwa mzazi, ataambiwa bistighfari waladika laka, tumekupandisha daraja, tumekutoa katika daraja hili kukuleta katika daraja lingine, ni kwa sababu ya istighfar ya mtoto wako anayokufanyia. Wangapi leo wanawakumbuka wazazi wao katika kuwafanyia istighfar? Nuh alayhi salam kana birran liwalidayhi, alikuwa ni mwema kwa wazazi wake. Ukienda mwishoni mwa suratu Nuh utasikia anasemaje? Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti. Nabii wa Allah huyo. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'mina walilmu'minina walmu'minat wala tazidi adh-dhalimina illa tabara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Nani anaomba dua hii? Nabii Nuh alayhi salam anasema, e Allah, nighufurie mimi madhambi yangu na wazazi wangu, nisameh mimi na wazazi wangu. Sisi leo watoto wa sasa tumekuwa wachoyo kweli kweli, hata kuwakumbuka kwa dua wazazi wetu hatuwakumbuki. Tena wale ambao wazazi wamewaachia urithi na majumba ndo wabaya zaidi kuliko hata wale ambao wazazi hawajawaachia kitu. Mzazi akifariki leo akaacha majumba, mashallah, ugomvi unaanza. Waislamu wako tayari kufanya dhambi nambari moja kwa ukubwa, dhambi ya shirki, kwenda kurogana, wanagombea mali ambazo baba yao amewaachia. Hakuna anayenyanyua mikono akasema rabbi ighfirli waliwalidai, e Allah msameh baba yangu makosa yake, hakika kweli ametuachia mali baada yake. Hata shukrani hatuna watoto wa zama hizi. Istighfar, ndugu zangu, akhbari zake ni kubwa sana. Katika hadithi iliyo sahihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, istadhantu rabbi an astaghfira li ummi, nimemwomba Allah idhni, anipe idhni na ruhusa nimwombee mama yangu msamaha. Angalieni, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika, mmoja katika watu wa Bani Salama alimfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, hal baqiya min birri walidayya ba'da mautihima abarruhuma bihima abarruhuma bihi au kama jaa. E Mtume, wazazi wangu wamekwisha fariki, naomba nifahamu hata baada ya kufariki kwao bado kuna ihsan, kuna wema natakiwa niendelee kuwafanyia. Masahaba wa Mtume Muhammad hawa ambao Allah ametuagiza katika Suratu Tauba aya nambari 100, Akatuambia wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. والسابقون الأولون, na wale wa mwanzo katika Uislamu, minal muhajirina wal ansar, miongoni mwa masahaba almuhajirin na al ansar, walladhina ittabauhum, na wale watakao wafuata. Hatuna salama ikiwa hatutowafuata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Allah anatuambia walladhina ittabauhum biihsan, wale waliwafuata masahaba kwa ihsan, kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao watakuja kumridhia. Sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wazazi, je, kuna wema uliosalia uliobakia ambao unapaswa kuwafanyia wazazi wangu wawili hata baada ya kufariki kwao? Sisi watu wa Afrika Mashariki, wa Afrika, ukishazika tuna mtindo wetu, sijui kwenu Burundi, kwetu sisi Tanzania mtu anafanya hivi, alhamdulillahi rabbil alamin, nimewasitiri. Hujamaliza babu, eti alhamdulillah, nimesha tajammal, nimesha wasitiri. Ulichofanya umejaliwa kuwazika tu, bado una kibarua cha milele cha kuwafanyia wema. Sikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, akasema naam. Mtume ametaja mambo matano unatakiwa uwafanyie wazazi wako wawili hata baada ya kufariki kwao. Akasema jambo la kwanza, as-salatu alaihima, kuwaombea dua. Wassalatu lughatan ad-du'a, swala kilugha maana yake ni nini? Ni dua. Na Qur'an katika suratu Tauba imethibitisha kuwa swala ni dua. Bwana Mtume anaambiwa wasalli alaihim, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, na waombee dua, hakika dua zako zitawapa utulivu. Kwa hiyo swala kilugha maana yake ni dua. As-salatu alaihima, waombee dua wazazi wako. Katika suratul Isra Allah anasema nini? Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Daima useme e Allah, Mola wangu mlezi, warahamu, wahurumie wazazi wangu kama walivyonilea nikiwa mdogo. Kwa nini aya haikusema waqul rabbi irhamhuma kama waladani saghira, kama walivyonizaa? Kwa nini aya iseme kama rabbayani saghira, kama walivyonilea? Maulama wanasema kuzaa shida yake ni muda mfupi tu, pale mama anaposikia uchungu, akishajifungua tu maumivu na uchungu wote umefanyaje? Umeondoka. Wabongo tunasema kimbembe ni malezi. Malezi, malezi ndio shida, na ndio maana Allah alipotaka kuabir ameabir kwa malezi, akasemaje? Waqur rabbi irhamhuma, sema e Allah, wasamih wazazi wangu wawili kama, malizia, rabbayani saghira, kama walivonilea. Malezi jamani, ndo kazi sana.
Na ndio maana Allah akasema, semeni e Allah warahamu kama walivyonilea nikiwa mdogo. Angalieni Qur'ani namna ilivyokuwa ina siri kubwa. Katika Suratul Ma'arij, Qur'ani inaeleza yule mtu muovu akishaona sasa anakwenda motoni live bila ya chenga. Naam, latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Nataka murakiz, rakizu ma'i, hebu fanyeni tarkiz katika aya hii katika Suratul Ma'arij. Allah anasema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, wataonyeshwa makazi yao, wataona live pahala pabaya ambayo wanatarajia kwenda. Yawaddu almujrimu, muovu atatamani siku hiyo, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibani, atataka awatoe watoto wake fidia ili yeye aokoke na adhabu ya Allah. Ina maana mtu yuko tayari kusaliti watoto wake, kuwatoa wahanga. Chukua watoto wangu wote 10, 20, ya Rabbi waingize motoni, lakini mimi nipone mimi. Cha kushangaza, yuko tayari kutoa muhanga kila mtu, lakini hayuko tayari kumtoa mzazi wake. Subhanallah. Hebu angalieni aya, fanyeni tafakkur, tadabbur kwa Qur'an. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sikiliza sasa, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi, muovu atatamani, atakaribia kusema lau ni watoe fidia watoto wangu wote ndo waadhibiwe badala yangu mimi. Hisabu wa kwanza mtoto, njoo wa pili, wasahibatihi wa akhihi, yuko tayari na mke wake, mamie sheghele wake, barafu wa moyo wake, hani wake, beibi wake, asema ya Rabbi chukua na beibi mzima mzima ukamchome, lakini mimi nipone. Tumepata ya kwanza, yuko tayari kuwatoa fidia nani? Watoto wake. Alafu ya pili mke wake, wasahibatihi wa akhi. Watatu yuko tayari kutoa ndugu zake pia wachukuliwe wakachomwe moto. Wa fasilatihi allati tuwi, wa fasilatihi allati tuwi, jamaa zake wote waliomzunguka, chukua jamaa zangu wote, chukua ya Rabbi watoto wangu wote, chukua mke wangu kama ana mathna, chukua mathna wote, chukua ndugu zangu wote, ili asichomwe apone yeye mwenyewe. Bali Allah kenda mbali akasema, waman fil ardi jami'an thumma yunji, yuko tayari vyote vilivyomo katika ardhi avitoe fidia. Ya Rabbi, angamiza watoto wangu, angamiza mke wangu, angamiza ndugu zangu, chukua watu wote uwachome moto, lakini mimi usiniingize motoni. Hakuna pahala atasema chukua na mzazi wangu. Na uovu wake na kuogopa kwake moto wa Allah, hatamani mzazi wake achomwe. Fanya tafakkur katika Qur'an, tusome Qur'an. Wengi hatusomi Qur'an, hatuijui Qur'an. Qur'an ina siri kubwa ndani yake. Bwana Mtume, ili nisichukue muda wenu, anasema mambo matano ndiyo unatakiwa wafanyie wazazi wako baada ya kufariki kwao. As-salatu alayhima, kuwaombea dua. Walistighfaru lahuma, uwaombee nini?
Istighfar. Istighfar ni talabu dua lilmaghfirah, ni dua ya kumwomba Allah atoe msamaha kwako na kwa wazazi wako. Rabbi ighfir li waliwalidai. Kwa jambo la kwanza kuombea dua, jambo la pili kuombea istighfar, msamaha kwa Allah. Jambo la tatu wa infadhu ahdihima, utekeleze zile ahadi ulizochukua mbele yao, wasia walizokuachia, tekeleza katika maisha yao. Anakuambia mwanangu, nakuomba, najua mdogo wako ni mkorofi, usigombana naye, wache ya kutukane, ya kukosea adabu, kwa ajili yangu usigombana naye. Mama akifa usimwambie utanikoma, mama kashakufa. Hapana, endelea kushika wasia wa mama, usigombana naye. Kwa jambo la tatu, utekeleze ahadi zao. Jambo la nne, wa ikramu sadiqihima, marafiki zao wakirimu. Kuna wazee ambao hawana marafiki. Wewe hujui rafiki wa baba yako, besti wake humjui, rafiki wa mama yako humjui. Sio wakishafariki wao huna habari nao. Endelea kumuunga, nenda kamwamkie, kama una uwezo msaidie, mwambie huyu alikuwa rafiki wa baba yangu, huyu alikuwa rafiki wa mama yangu. Kuendelea kuwaheshimu, kuwathamini, kuwajali, kuwakirimu marafiki zao ni kuwafanyia wema nini wazazi wako. Jambo la mwisho, Bwana Mtume akasema wasilatul arhami allati la tusalu illa bihima. Endelea kuunga udugu, kuunga ndugu, kuunga udugu na ndugu ambao sababu ya kuunga nao udugu ni kwa sababu ya nani? Ya wazazi wako, baba zako wakubwa, baba zako wadogo, shangazi zako waliozaliwa na baba yako tumbo moja, hata kama ni wabaya, hata kama ni wachawi, kwa ajili ya baba yako marehemu, wewe endelea kuwaheshimu. Ubaya wao waachie wenyewe. Mama zako wadogo, maanti, mama wakubwa, wajomba, waheshimu kwa ajili ya mama yako. Kwa hiyo shikeni hizi wasia tano kwa haraka haraka, naomba tuzirudie. Mambo matano ambayo ukimfanyia mzazi wako baada ya kufariki kwako, wewe utahesabiwa ni mtoto mwema na unamfanyia wema mzazi wako hata baada ya kufariki kwake. Jambo la kwanza, kuwaombea dua. Jambo la pili, kuwafanyia istighfar. Jambo la tatu, kutekeleza ahadi zao. Jambo la nne, kukirimu na kuheshimu marafiki zao. Jambo la tano, kuunga udugu na ndugu zao. Tuwakumbuke wazazi wetu kwa istighfar. Istighfar ina siri kubwa, inawapandisha daraja. Hadithi zingatieni kweli kweli, inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna fayaqulu anna hadha fayuqalu biistighfari waladika laka. Mzazi, mtu aliyetangulia mbele ya haki ambaye ni mzazi, atapandishwa daraja, pengine daraja lake labda ni daraja la tatu, la nne, hajaja daraja la pili wala daraja la kwanza. Anashangaa Allah anatoa amri, malaika, mtoeni mzee yule daraja la saba, mleteni daraja la tatu, sehemu za high quality. Mzazi wako atashangaa, ya Rabbi, vipi mimi tangia nakufa hii ndo nafasi yangu, mbona umenipandisha daraja? Ataambiwa biistighfari waladika laka, mtoto wako fulan bin fulan anakuombea istighfar, tumepokea istighfar yake, tumekufutia madhambi ambayo ndio imekupelekea ushike nafasi ya tatu, ya tano, ya 10, ya 20, ya 70, tumekuweka sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo kila ukimfanyia istighfar atajikuta anakaa first class kwa sababu ya istighfar yako. Tuko tayari inshallah kuwatakia istighfar. Tuombee dua wazazi wetu wale ambao wamefiwa na wazazi wao. Ya Rab, na kuomba kwa rahma zako na baraka zako na huruma wako, wazazi wetu waliotangulia mbele haki wasameh makosa yao. Ya Rabbi, wafutie madhambi yao. Ya Rabbi, warahamu, kwani hakuna mwenye kurahamu ila ni wewe. Ya Rabbi, waongezee katika mema yao. Ya Rabbi, wafutie katika maovu yao. Jalia makaburi yao yawe bustani miongoni mwa mabustani ya pepo.
Yaepushe makaburi yao yasiwe shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Wale ambao wazazi wao wote wako hai, ya Rabbi walindie, au mmoja wao mzazi mmoja yuko hai, ya Rabbi wahifadhie, ya Rabbi walindie, ya Rabbi wajalie wazazi wao waishi kwa siha na afya njema, wapambe kwa siha na afya njema, wavishe vazi la siha na afya njema, waepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani wewe ni mweza juu ya kila kitu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naomba leo tukutane Kinama.
Nasta'in, amma ba'd. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sote kwa faida hizi ambazo shekhe wetu Shekhe Kishki ametupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maneno yake haya na mawaidha haya yote katika mizani mema yake ya Rabbal Alamin. Kwa kweli tunashukuru sana shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki, na Mtume anasema man la yashkuru nnasi la yashkuru Allah, yule ambaye asiyoshukuru binadamu hata Mwenyezi Mungu aweza kumshukuru. Programu ya leo baada al-maghrib insha Allah binillahi jalla wa ala, Sheikh Nuruddin atakuwa katika msikiti wa Kinama binillahi tabarak wa taala. Wale ambao watakaojaliwa wajitahidi wawe nasi katika kupata faida katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mnashukuriwa kuwa mmekaa kwa utulivu na kusikiliza. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.